Kizenga, mambo vipi kaka?
Fresh, niambie mzee wangu.
Mapema tu leo nimekuja hapa tuzungumze sports, ambapo Young Africans baada ya ligi kusimama mna mchezo mbeleni hapo. Kwanza vipi unaiona, tuanzie, unaiona Young Africans bingwa msimu huu kwa michezo iliyobaki?
Yes, naiona Yanga bingwa kwa asilimia 90. Jeuri ya kwanza nifanye niamini kama klabu yetu inakwenda kutetea ubingwa wake. Cha kwanza kabisa tuko mbele kwa pointi 2 dhidi ya mpinzani wetu. Alafu vile vile ubora wa kikosi changu ndicho ambacho kinachonipa jeuri, ambacho kikosi hiki ambacho kimepambana ndani ya misimu minne kuweza kutuheshimisha sisi wana Yanga pale kwenye klabu yetu ya Jangwani. Ndio hawa hawa wanajeshi tuliobakia nao, ndio hawa hawa tunaowaamini na ndio hawa hawa tunaowategemea kwenda kutuheshimisha kwenye mechi hizi tano zilizobakia. Tuna safari ya kwenda mjini Kigoma, tuna mchezo dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika. Nina imani na nina hali na motisha kabisa. Tunakwenda kuchukua pointi 3 pale Lake Tanganyika na Mashujaa tutakwenda kumfunga ndani ya uwanja wake, kwa sababu Yanga popote ilipokuwepo, manake Yanga iko nyumbani. Ukienda Kigoma wana Yanga ni wengi, ukienda mkoa wote wana Yanga ni wengi. Niwaombe sana na Yanga mliopo Kigoma, wana Yanga mliokuwepo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, tusogee pale kwenye jiji la Kigoma kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, tuende tukisapoti klabu yetu. Hatua ya kwanza, uongozi wetu kupitia Engineer Hersi pamoja na mdhamini wetu GSM wameweza kutoa motisha kwa ajili ya wachezaji kwa ajili ya mechi tano zilizobakia. Sisi mashabiki kazi yetu ni kuifuata klabu popote inapokwenda. Kazi yetu ni kwenda kuwatia nguvu, kuwatia moyo, kuonyesha kuwa tuko nyuma yao, lengo na mazumuni wajue kwamba sisi tuko kwa ajili yao na tutawasapoti ili malengo yetu ambayo tunayo waweze kutimizia msimu huu wa 2026.
Ukizungumzia Mashujaa na ukawasikiliza mashabiki wa Simba, baadhi yao ni kama ile mechi ndo wameiwekea target sana kwamba ninyi pengine mnaweza mkadondosha alama dhidi yao. Mmejipanga vipi kuwakabili Mashujaa ili kuweza kuondokana na mipango ambayo wanaipanga dhidi yenu?
Tunafahamu nje ya uwanja uwaga ndo stori ya Tanzania. Mpira wa Tanzania una mambo mengi, na mpira wa Tanzania ukisikia mtu amemuini basi ni nje ya uwanja. Tunafahamu hatuchezi na Mashujaa pekee, tunakwenda kucheza na timu mbili, ni Mashujaa Sports Club pamoja na Simba Sports Club. Tunajua Makachelo na watu wa Simba ni watu ambao wanajaribu kupambana kadri wawezavyo nje ya uwanja kuweza kudogodesha jambo letu lisiwe, lakini sisi tuwape salamu moja. Sisi wanayanga, ukiona kuna sehemu tumeteleza, basi ujue kidogo na misunderstanding ilijitokeza. Baada ya kupoteza mchezo mmoja, tumeungana wote na kuwa kitu kimoja. Hapa tulipo tumeshakubaliana wanayanga wote Tanzania na duniani. Mchezaji ukiona yuko kwenye pitch ameteleza kwa bahati mbaya, usianze kuanza kumhendo, kumshambulia na kumwambia bana yeye, wanajeshi tuliokuwa nao ndo hawa. Ukiona mtu ameenda kinyume na kadhalika, ni kuendelea kumpa moyo. Kwa hiyo hawa ambao wana imani Mashujaa wanakwenda kutuweza kutuwini sisi siku ya tarehe 13. Tuwaambie kitu kimoja, wanayanga, tuungane tuwe kitu kimoja, lengo na mazumuni, kila adui aliyoko mbele yetu tupigane naye. Hii vita ni ya kwetu, hii timu yetu, hakuna kumwachia mtu. Kila mwenye imani yake akapambane. Anayeamini Biblia aende kwenye Biblia, anayeamini Qur'an tukufu aende kwenye Qur'an tukufu, na anayeamini mizimu ya Kiafrika naye aende kwenye mizimu yake akapambane, akaseme wanataka Yanga msimu huu tuwe mabingwa wa NBC 2026.
Kwa maana hiyo ni kwamba mashabiki na viongozi wa Yanga kwa sasa mpo tayari kufanya lolote kikubwa Young Africans iwe bingwa.
Tuko tayari kwa lolote hapa tulipo unavyotuona, ili Yanga tu aweze kuwa bingwa wa NBC 2026. Tunalihitaji ili kombe kivyovyote, kwa jambo lolote, kwa kufanya kitu chochote, iwe nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja. Tumejipanga na tahadhari tunawagea kabisa, kila mtu acheze mechi zake. Ukijikuta unakuja kuingilia game zetu, baadaye ukija kujikuta kwenu umeparalyze na majini utakaotumiwa, usianze kusumbua watu. Tunawaambieni kabisa, kama mnataka mambo ya uchawi, maana tunaweka kila kitu hadharani, tunaweza. Mkitaka pichi tucheze uwanjani, mpira uonekane, wachezaji tunao, ndo hao kina Pacome, kina Prince Mpumelelo Dube, kina Duke Abuya, wote hawa ni wapambanaji wa hii timu. Wanayanga, tuilinde timu yetu kwa gharama yoyote. Hakuna mechi hata moja tukaacha watu wapumue. Tunapaswa kuipambania timu yetu, lengo na mazumuni tusiwaangushe wachezaji wala viongozi wetu. Viongozi wa matawi wote mnaelewa sauti hii nikiwaambia, viongozi wa matawi ya Yanga, jamani, huu ni muda wetu sasa wa kuweza kuingia chimbo na kuweza kuipambania timu yetu nje ya uwanja. Tusiwaachie step hata moja, tuhakikishe kila aina ya mechi atakayejipendekeza mbele yetu tupite naye.
Tusiache hata kwa bahati mbaya. Atakayejileta iwe kwa bahati mbaya iwe kwa makusudi, kata, ili lengo na mazumuni malengo yetu yatimie msimu huu. Tunaitaka NBC Premier League, tunaitaka na CRDB yaende pale kabatini Jangwani. Makombe ndio sehemu yake. Sehemu nyingine yakienda ya makombe yanakwenda sehemu ya uchafu tu.
Baada ya mchezo dhidi ya Mashujaa mtasafiri tena kuelekea Arusha. Baada ya Arusha mtasafiri kuelekea Mwanza kucheza nusu finali. Michezo hii ya safari za mikoani ina ugumu kiasi gani ninyi kama Young Africans?
Cha kwanza kabisa kinachotupa ugumu zaidi, mechi ambazo za kusafiri safiri zinaumiza sana wachezaji, kwa sababu unajua kabisa safari ni ndefu sana. Mfano kama Kigoma, lazima wachezaji wapande ndege waende huko siku moja kabla au siku mbili kabla, waweze kufanya recovery ya miili, lengo na mazumuni wapate kuwa sawa kwa ajili ya kupambania klabu yetu. Safari za kwenda mikoani zina ugumu wake kwa sababu ni sehemu ambazo mechi zinakaa sehemu mbalimbali. Unakuta sehemu mfano kama Kigoma kilomita karibu 1000 na baada hapo unatoka hapo unaelekea Arusha. Baada ya Arusha unaelekea Mwanza. Hebu imagine huo umbali na urefu. Kwa hiyo wachezaji wetu wapo kwenye kipindi kigumu sana. Tunapaswa tuwe nao, tunapaswa tuwasapoti kwa hali na mali. Mashabiki wa Yanga popote tulipo, klabu yetu inapokwenda wajisikie wapo kama nyumbani. Na nina imani kabisa Kigoma tuna wanayanga wengi na wengine kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuisapoti. Arusha tuwe nao, Mwanza tuwe nao. Hatutawaacha wachezaji wetu wawe peke yao. Wale sio mayatima, baba zao ndio sisi wanachama na mama zao ndio sisi mashabiki. Kwa hiyo tutakuwa nao kwa nguvu zote.
Wakati mkipambana kutetea taji lenu kwa kucheza mechi zenu, watani pia wanawatamani sana kwa sababu mmeshakutana kwenye ligi na mshamalizana, wanatamani pengine kwa kudra za Mwenyezi Mungu itokee fainali ya CRDB mkutane. Wewe una predict vipi endapo mtakutana, nini hasa tutarajia Young Africans tena kuonyesha ikiwa dabi ambazo karibuni mmekutana kidogo kuna uwiano sawa kati yenu?
Hakuna uwiano sawa, kwa sababu misimu yote sisi Simba Sports Club ni mtu ambaye tunamfunga tu. Msimu huu ameweza kupata sare mara mbili kwenye, tunazungumzia ligi hapa. Amepata sare Zanzibar kwenye ligi hii, akapata sare pale Meja Isamuhyo. Binafsi mimi kama Chief Kizenga bado hatujamalizana, na nina imani na Yanga wote wana imani kama ya kwangu mimi. Simba Sports Club bado hatujamalizana. Haiwezekani tumalize msimu wa 2026 bila kumbabua kwenye makombe haya yanayotambulika na CAF na FIFA. Achana ya makombe ambayo ya hisani, achana ya makombe ambayo ya kwa ajili ya jambo maalum. Sawa, makombe yanayotambulika na CAF na FIFA, hawa watu bado hawajamalizana. Natamani sana tuwafunge Azam FC pale Mwanza na Simba Sports Club amfunge Coastal Union, tukutane fainali ya CRDB. Bado hatujamalizana, tunamtaka mai wetu. Kwa sababu gani ametuponyoka sisi baada ya kidogo kuyumba kiuchumi, akaenda kuchukuliwa na yule tajiri wa pale Chamazi ambaye Azam FC. Maana mai wetu tunamjua mtu mwenye tamaa, ni mtu ambaye hawezi kustahimili ukase mmoja. Ukiwa na pesa kidogo tu umembeba. Sasa safari hii tumekwenda kufanya kazi, tumekwenda kujipanga, tumeona vibunda vya kutosha kwa ajili ya kumlinda na kumtunza mpenzi wetu. Tunamhitaji kwa 100% kwenda fainali ya CRDB, na tuna uhakika mke wetu rasmi ambaye tumesha halalisha, ambaye hatusumbui sana, lazima akatubebee mimba yetu ya msimu huu, na baada ya hapo tukishamfunga kwenye CRDB finali, kombe hili tutalipeleka kule kwenye kabati lao la pale Msimbazi kama hisani ya mke wetu, tutalipeleka kule ukweni kwa mpango kama huu.
Shukuru sana Kizenga.
Asante sana. Umepata.